Linaloanza linaitwa nani? Alikuwepo jana?
Mkono.
Uchumi huru, kanuni
Kumiliki.
kumiliki uchumi huru. Neno linaweza kuwa na utata kidogo, lakini tunaweza kugusia mambo kadha wa kadha yakatusaidia kujua kile ambacho tunazungumza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna vipengele vichache ambavyo tunaweza kuviona vinatafsiri neno uchumi, japokuwa kwa Kiswahili tuna vipengele vingi kidogo, lakini kwa Kiingereza pia neno hili uchumi wamelitafsiri, wanaita economy, na ufafanuzi wake unatokana na vipengele vingi kidogo zaidi ya kimoja. Labda tuseme wengine wanaita mapato au chumo au pato au kipato. Sasa utaona maneno kama yanafanana, lakini nataka kutafsiri tu mapato, chumo, pato, kipato. Na wengine wanatumia labda faida ambayo inaweza kuonyesha ongezeko la kitu ambacho kimeanzishwa katika kiwango na kinachoendelea sasa kuongezeka. Sasa mtu anasema uchumi wangu unaongezeka, mapato yangu yanaongezeka, chumo au kitu ninachochuma ninachozalisha kinaongezeka, pato langu linaongezeka au kipato changu kinaongezeka. Kwa hiyo neno uchumi linamaanisha kuongezeka. Yawezekana ikawa biashara au aidha rasilimali, vitu, namna ya kuvizidisha. Na kwa kawaida ziko kanuni za kuzidisha. Usipozitumia utakutana na kanuni za kupunguza au kutoa. Kwa hiyo kama unalenga kuzidishwa au kuzidishwa, lazima utumie kanuni za kuzidisha. Kama unalenga kupunguza, lazima utumie kanuni za kupunguza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata katika zile alama zinaonyesha hii ni alama ya kujumlisha, hii ni alama ya kuzidisha, hii ni alama ya kutoa au kugawanya, vitu vya namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa lugha ya kibiblia tunaita mafanikio ya kiungu. Tunaita mafanikio ya kiungu. Tunapokuwa tumefanikisha kuongeza mapato yetu, tunasema tumepata mafanikio ya kiungu. Kama nilivyotangulia kusema, sisi tunaamini uchumi wa Mkristo chanzo chake ni Mungu. Uchumi wa Mkristo chanzo chake ni Mungu.
Amina.
Yako maandiko mengi, lakini lile andiko ambalo tumelinukuu katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 limejieleza vizuri kabisa ya kwamba Mungu anazungumza na watu wake, anawakumbusha wanapoendelea na safari kuingia katika nchi aliyowaahidia, nchi ya Kanaani. Anasema Mungu anaenda kuwabariki na wanakwenda kufanikiwa na kuzidishwa, lakini pia mifugo yao inaenda kuongezeka, watalima mashamba na mashamba yao yatatoa mazao ya kutosha na watapata fedha. Kwa hiyo anasema msinisahau mimi, katika tafsiri ya lile andiko.
Ya kwamba mimi ndiye niwapae nguvu za kupata nini? Utajiri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ndiye sosi ya kumfanikisha Mkristo katika shughuli zake zote ambazo anajishughulisha kuzifanya, ziwe za mashamba, iwe biashara, iwe sijui ujasiriamali, hata kama umeajiriwa, tunaamini Mungu ndiye kakupa hiyo nafasi. Kwa hiyo ndiyo sosi ya kupata kile unachopata. Lakini kumbuka ya kwamba Mungu ndiye anayekupa afya. Kumbuka Mungu ndiye anakupa uhai. Mungu ndiye anayekufanya uwe wewe jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndiye chanzo cha kuwa wewe, ndiye chanzo cha kufanikiwa, ndiye chanzo cha wazo lako. Mimi nilikaa nikawaza nini wazo langu ndio limenifanikisha. Biblia inasema Mungu hulitazama wazo la mwanadamu kutokea mbali na analifahamu, na ndiye amekuumbia akili ya kuwaza. Kwa hiyo usijitumainie kwamba ni wazo langu ndio limenipa utajiri. Haya maandiko yanasema vizuri. Hebu tusome maandiko pale. Kumbukumbu la Torati
8:18.
8:18.
Neno la Bwana linasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Amen. Yeah. Kwa hiyo ukiendelea kusoma hiyo sura yote utaona Mungu anatoa maelekezo kupitia mtumishi wa Mungu Musa ambaye alikuwa kiongozi. Na jana nilikuwa nagusia kwamba malengo yetu yanatokana na Mtume Petro, yanatokana na Mtume Paulo, na mengine haya ya kutoka yanatokana na kiongozi Musa. Kwa hiyo tujaribu kuchukua, na mengine yanatokana na kiongozi Yesu Kristo. Kwa hiyo tumejenga msingi kutoka kwa viongozi waasisi. Kwa lugha nyingine tungewaita wabeba maono. Musa ndiye alikuwa mbeba maono ya Mungu, namna ya kuwaokoa watu wake Mungu aliokuwa Misri na kuwaongoza. Lakini pia Paulo alikuwa ni mtume, mwalimu na mtumishi wa Mungu ambaye amepanda makanisa. Tungesema alikuwa ni mwangalizi aliyeanzisha makanisa na kuyaangalia na kujenga misingi ya mafundisho mazuri. Amefanya kazi ya kupanda makanisa sana. Kwa leo mtu angekuwa na ile roho angesema mimi ndiye apostle mkuu au mkuu wa mitume. Lakini anajaribu kututengenezea picha ya kuona mbele kwamba taasisi ya kanisa msingi wake ni Mungu, lakini Mungu ameweka viongozi kama wasimamizi watakaoendelea kuweka taratibu na kanuni ili taasisi iweze kwenda vizuri. Petro pia tukasema habari zake kwamba alikuwa ni mtume aliyekabidhiwa mamlaka. Yesu alipotaka kurudi mbinguni akasema, nimekupa funguo Petro, sasa wewe ndio utakuwa kiongozi, na ndiye alikuwa msemaji mkuu wa kanisa la kwanza la kimitume. Amesaidia injili ikasambaa mpaka hata imefika huku. Lakini pia Yesu Kristo, maandiko mengine yanaonyesha alivyokuwa anatoa maelekezo. Sasa tunazungumzia ya kwamba Mungu ndiye anayetufanikisha. Kwa hiyo Mkristo anapoelekeza ufahamu wake kuhusu Mungu, anapojenga msingi wa kujizidisha katika uchumi wake kiungu, akifanikiwa tunasema amepata mafanikio ya nini? Ya kiungu, sio ya kibinadamu yani. Kwa sababu hatuamini kama Mkristo na mtumishi wa Mungu ataenda kwa waganga wa kienyeji kufanya matambiko ili afanikiwe. Tunaelewa ataenda madhabahuni kumwomba Mungu afanikishe, kama ni wazo lake, kama ni biashara, kama ni mashamba, kama hivyo, kama ni kazi yake, Mungu ndiye atakayemfanyia wepesi ili ayafikie yale mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema uchumi huru kibiblia. Tunaona mafanikio kibiblia, kimungu kabisa, kwamba Mungu kumbe ana mpango mzuri wa kutufanikisha sisi au kutufanya tuwe watu tuliofanikiwa. Leo tukizungumzia swala la utajiri, unasema huyu jamaa sasa anataka kutuambia mambo ya Freemason. Hivi Freemason ndiye mwanzilishi wa utajiri? Najua yako mawazo ambayo yanahitaji yarekebishwe. Kwa jifunza somo moja linasema maana ya mwaka mpya. Yaani huwezi kusema nimeingia mwaka mpya wakati umevuka na mawazo yale makuukuu. Lazima utengeneze msingi wa kuwaza kwako.
Amen.
Ndio unaanza mabadiliko. Yaani usipobadilisha unachowaza, hautaona mabadiliko yoyote. Hautabadilisha maneno yako. Mtazamo usipobadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Freemason imekuja juzi juzi. Hata hivyo ni tafsiri yetu tu, huku ndio tunaitafsiri kama ushirikina, lakini wao walioianzisha walianzisha kama chama huru cha kutafuta ushirikiano wa watu waliofanikiwa waweze kumiliki na kufanya mambo makubwa kiulimwengu. Huku kwetu ndio imetufikia kama ushirikina, kutoa matambiko, kuua watu, kutoa damu kafara kwa ajili ya asili yetu sana labda ya Kiafrika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ndiye asili ya utajiri. Amen. Kitabu cha Ayubu, hebu nisomee kitabu cha Ayubu sura ya 29 mstari wa 12. Kitabu cha Ayubu sura ya 29 mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, Ayubu 29,
Mstari wa 12.
neno linasema, kwa sababu nalimwokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Sio kama ndio hilo? Ayubu 29:12.
12.
Ya, ndio linasomeka hivyo.
Rudia.
Nasema kwa sababu nalimwokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia.
Mungu alimuokoa maskini aliyemlilia. Wote tunapata shida sana tunapofundisha masomo haya kibiblia, watu wanatuuliza maswali, kwani maskini alitokea wapi na tajiri alitokea wapi? Kwani Mungu aliumba maskini na tajiri? Ukijiuliza hutaki kulijibu kwa haraka. Ukweli Mungu hakuumba mtu maskini. Aliumba mtu maskini kweli? Kwa sababu mtu wa kwanza kuumbwa aliumbwa baada ya kuwekewa utajiri ukamzunguka, akawekwa katikati ya utajiri ili aishi kutokana na kile ambacho Mungu amemwandalia, mazingira ya kuishi vizuri. Sasa lazima tukae vizuri, tutumie akili yetu kujiuliza maskini alitokea wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Adamu hakuwa maskini, Hawa hakuwa maskini. Kwa hiyo swala la umaskini limekuja kutokea baada ya anguko, ndio mambo yakaanza kuharibika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni maskini wamekuja kutokana na vizazi vilivyozaliwa baada ya anguko. Sasa unaweza ukaanza kufikiri kilichosababisha watokee ni nini? Mawazo. Tofauti yao iliyowatofautisha ni mawazo, walivyokuwa wanawaza, uwezo wa kufikiri. Anasema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Alivyo.
Huyu aliona kulima mashamba, huyu akaona kufuga mifugo. Si ndio uzao wa kwanza wa Adamu na Hawa? Kaini akaona mimi nitalima mashamba, Abili akasema mimi nitafuga mifugo. Mitazamo ikaanza kupishana. Huyu mwenye mifugo akasema mimi nitatoa sadaka kwa Mungu aliye asili ya mafanikio, nitatoa sadaka nzuri iliyonona, wazaliwa wa kwanza nitawaleta madhabahuni. Huyu naye akasema mimi nitaleta mazao yatokayo shambani mwaka baada ya mwaka. Sasa hapo ndiyo kazi ikaanza kwenda tofauti. Hebu fikiria, mkulima anatoa sadaka mara ngapi kwa Mungu? Mara moja tu. Analima mara moja kwa mwaka. Na mfugaji anaweza akatoa mara ngapi?
Mara nyingi
Mara nyingi. Haya, hebu turudi kwenye thamani ya sadaka. Sio somo la sadaka, lakini najaribu kufikiria tu maskini alitoka wapi. Turudi kwenye thamani ya sadaka. Huyu mkulima anapotoa sadaka ya mazao na huyu mfugaji anapotoa sadaka ya mifugo, thamani ya sadaka ni ipi? Ni ya mazao au ya mifugo?
mifugo itakuwa juu
Itakuwa na thamani. Haya, turudi kwenye maana ya sadaka ya ukombozi, sadaka ya upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Ni sadaka ipi ambayo inampatanisha na kumleta karibu zaidi na Mungu?
ya mifugo.
Ya mifugo ndio sadaka ya dhabihu. Kwa nini huyu mtu asibarikiwe? Ndio Biblia inasema Mungu alistakabali sadaka za Abili na akamtakabali Abili na akambariki na akaongezeka.
Kuliko Kaini. Kaini akamwonea wivu. Sio kwamba watu walikuwa watoe sadaka, walikuwa wanatoa sadaka, lakini Mungu asiye.